Vipi mambo? Masela vipi mambo? Masista du vipi mambo? Semen bas vipi mambo? Eh bwana, naitwa Alhaji Taikuni yale hapa au mchizi Mox, mfalme wa machizi, na unaangalia Icon TV.
Kwa jina naitwa Amani Ngonyani, ni kaimu mkurugenzi wa mafunzo Bodi ya Wataalam wa Ununuzi na Ugavi PSPTB. Kabla sijaeleza mafunzo ambayo tunayaendesha kama bodi, mafunzo haya ya utafiti au research methodology, niseme Bodi ya Wataalam wa Ununuzi na Ugavi PSPTB ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa sheria ya Bunge ya mwaka 2007, sheria namba 23, ikiwa na jukumu kuu la kusimamia na kuratibu fani ya ununuzi na ugavi nchini. Na katika kufanya hivyo, bodi imepewa jukumu la kuendesha mafunzo mbalimbali kwa wataalamu ambao wameshasajiliwa, lakini pia kwa wale ambao wanatazamiwa kusajiliwa na bodi. Na kwa wale ambao wanatazamiwa kusajiliwa na bodi, ndio ambao mara nyingi ni wale ambao wamemaliza mitihani ya kuandika kwa maana ya professional stage 5, basi bodi ina utaratibu wa kuandaa mafunzo ya kuwajengea uwezo katika eneo la tafiti au research. Ni kwa mustakabali huo, bodi ilipanga katika ratiba yake kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2018, basi wanafunzi waliofanya mtihani wa 15 ambao matokeo yake yalitoka Novemba 17, 2017, basi waweze kuhudhuria mafunzo ya utafiti au research methodology workshop. Mafunzo haya ya research methodology ya tarehe 5 mpaka tarehe 9 mwezi wa pili 2018 yamefanyika katika taasisi ya The Law School of Tanzania iliyoko jijini Dar es Salaam. Na kama nilivyotangulia kusema, ni mafunzo ambayo yamehusisha wanafunzi waliomaliza katika vyuo mbalimbali ambao baada ya pale walikuja kufanya mitihani ya bodi. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo yamehusisha, kwa maana hiyo yamehusisha wanafunzi kutoka kwa data tulizonazo, kwa taarifa tulizonazo kutoka vyuo vya Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo cha Biashara cha Elimu ya Biashara CBE, kampasi zake zote, Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA, kuna chuo cha Mtakatifu Agostino Sauti kule Mwanza na matawi yake, kuna chuo cha Simco, Sebastian Moshi Memorial College cha Moshi, kuna chuo cha Juko kutoka kule Morogoro, kuna chuo kikuu cha Mzumbe kwa wanafunzi waliotoka Mzumbe na vyuo vingine kimsingi ambao wamemaliza huko na baada ya pale wakaja kufanya mitihani ya bodi, na baada ya kufanya mitihani ya bodi ndipo wakapata sifa baada ya kufaulu ya kufanya mafunzo haya ya utafiti.